Za maisha na Saadat TV.
Naam, mtazamaji wangu wa Saadat TV popote ulipo duniani, mwenyekiti wa Wilaya Milala ndo anaingia sasa hivi hapa. Mheshimiwa, habari yako? Vipi hali mwana? Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Ndio.
Ndio tumekuja hapa Mloganzila kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma kuelekea kilele cha wiki ya amani duniani ambacho utafanyika tarehe 21 pale Karimjee, ambao mgeni rasmi atakuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio. Ndio. Sawa mheshimiwa. Ndio. Ndio. Ndio.
Filipo Isidori Mpango.
Ndio mheshimiwa.
Na hapa tupo kwa ajili ya kufanya hilo zoezi.
Aha.
Na ndio tunaenda sasa ili tuonane na wenyeji wetu ili tuweze kupata utaratibu, tuanze zoezi letu kutoa hiyo misaada ambayo imetuleta mahali hapa.
Aha, kikubwa sana kilicholeta hapa misaada aina gani mheshimiwa?
Ya hapa tumekuja kuona wagonjwa hasa wale ambao ni wazazi wamejifungua.
Ndio.
Watoto na wale wenye watoto wachanga.
Sawa.
Tumeleta sabuni, pampers, pad, dawa za miswaki. Tumeleta vifaa mbalimbali ambavyo tutakabidhi, lakini pia tunavyo vifaa vingine ambavyo wadhamini wetu tumeshaongea nao watavileta hapa kuanzia sasa mpaka Jumamosi.
Aha.
Yeah.
Shukrani sana mwenyekiti.
Asante sana.
Asante sana. Naam, alikuwa mwenyekiti huyo ndo anaingia sasa hivi hapa kuwakabidhi watu, mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo ndo anaingia kuwakabidhi hapa wagonjwa. Kwa hiyo mheshimiwa, karibu sana. Karibu ushuhudie hapa vitu ambavyo vinavyotoka kufanyika. Kama unavyoona anapokelewa na viongozi hapa, mheshimiwa anapokelewa na viongozi hawa, na itifaki imeendelea, kuna ulinzi wa kutosha kama unavyoona watu wa itifaki wako hapa wilaya ya Ubungo, na huyu ndo mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo anaingia ndani hapa. Ambatana nami alafu utapata vitu ambavyo vile vizuri, kisha tutakuelekeza. Asante sana. Mtazamaji wangu wa Saadat TV, tumeshaingia kwenye ukumbi na mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo kikao kitaanza muda si mrefu, karibu sana. Lakini baada ya hapa tutaendelea na kukujuza kile kinachoendelea. Kwa hiyo karibu sana waheshimiwa, wamefika madaktari wako hapa, tutaka kuendelea na kikao cha muda, kisha tutakujuza kinachoendelea. Asante sana, wakati mwingine, shukrani.
Basi kama tulivyosema, tunapenda kuwakaribisha kwa hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili, tawi letu la Mloganzila. Tuko na timu ya viongozi wakuu wa taasisi kwa upande huu, na kwa kuanzia labda tujitambulishe, tuanzie na upande huu.
Asante, mimi naitwa Dr. Mfuko Godlove, mimi ni mkurugenzi wa huduma za upasuaji, lakini pia ni daktari bingwa wa upasuaji magonjwa ya masikio na mishipa fahamu.
Naitwa Eric Jamani Michael, ni mwanasheria na mkuu kitengo cha sheria. Karibuni.
Naitwa Dr. Deborah Bukuku, Director of Nursing and Midwifery Services.
Naitwa Hamisi Maarufu, ni mkurugenzi wa fedha na mipango. Naitwa Joseph Kikuru, ni mkuu wa kitengo cha uhakiki wa ubora.
Naitwa Domiana John, ni mkurugenzi wa huduma za ufundi na matengenezo.
Habari za asubuhi, mimi naitwa Mbwalila Ng'amilo, ni mkuu msaidizi wa kitengo cha elimu, tafiti na ushauri wa kitaalamu.
Habari ya asubuhi, naitwa Zaituni Malekela, ni mkuu wa kitengo cha ukaguzi wa ndani.
Habari za asubuhi, naitwa Neema Mwangomo, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano.
Naitwa Abdalla Kiwanga, mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala.
Mimi naitwa Mchungaji Imani Philbert Baigima, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani wilaya ya Ubungo na mjumbe wa idara ya ustawi wa jamii taifa.
Kwa jina naitwa Naaman Abdalla Kihenya, ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Tanzania wilaya ya Ubungo.
Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Fabiana Tobias Pius, ni katibu wa wilaya ya Ubungo na pia niko katika idara ya ulinzi, usalama, uwajibikaji taifa.
Habari ya asubuhi. Naitwa Boazi Mpazi, ni mwakilishi wa kata ya Makuburi kwenda wilaya, alafu ni mwenyekiti wa kamati ya habari na uenezi wa wilaya.
Hao wengine ndio itifaki yetu. Yes.
Tunashukuru baada tumefahamiana. Kama nilivyosema mwenyekiti, hii ndio timu ya uongozi. Kama mnafahamu, Hospitali ya Taifa Muhimbili ina matawi mawili.
Au tuseme ina hospitali kubwa mbili. Moja ni ile hospitali kubwa yetu ambayo iko mjini Upanga, na hii ni hospitali nyingine ambayo inaitwa Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila ambayo iko kwenye mkoa wa Ubungo, tuseme kwa upande wa Dar es Salaam tukisema. Na hapa tuko viongozi kwa upande huu ambao tuna ndio tuseme top management kwa upande wa hospitali ya Mloganzila. Kuna wakurugenzi wengine wanakuwepo kule upande wa Muhimbili Upanga. Mkurugenzi mtendaji ni Profesa Janabi kama unavyofahamu. Mkurugenzi msaidizi ni Dr. Juliet Magandi ambaye huwa yuko station hapa wakati wote, na sisi tunawasaidia kazi zao. Kwa labda nikukaribishe tena, labda kutupa tu kwa ufupi kile ambacho ujio wenu.
Sisi kwanza, Jumuiya ya Maridhiano na Amani, sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tuna salamu yetu ambaye tunasema Tanzania ni yetu, amani kwanza. Amani kwanza, Tanzania ni yetu. Lakini kwa ngazi yetu ya wilaya ya Ubungo tunasema amani ya Ubungo, amani ya Dar es Salaam, sababu wilaya yetu ya Ubungo ni lango la wilaya zingine. Kwa hiyo mtu hawezi kuingia Dar es Salaam mpaka apite hapa kwa njia ya magari haya ya kwenda mkoani na nje za nchi. Lengo letu sisi kuja hapa leo, tuko kwenye wiki ya amani duniani. Na sisi tumekaa tukatafakari kwamba katika wiki hii ya amani duniani ambao kilele chake ni tarehe 21 na tutafanyia pale Karimjee Hall, tutakuwa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango kwa ajili ya kuadhimisha hiyo siku ya amani duniani. Kwa hiyo tukaona kama wilaya yetu ya Ubungo tufanye matendo ya huruma kuwaona wagonjwa, kuwatia moyo na kuwafariji na kuwapa vijidawadi kidogo tulivyo navyo ambavyo tumekuja navyo, na baada ya hapo tumshukuru Mungu na tuendelee na maandalizi ya kongamano letu la amani duniani tarehe 21. Hiyo ndio sababu kubwa ya sisi kuja hapa leo. Yeah. Amen.
Basi tunashukuru sana sisi kama watumishi wa afya, kama unavyofahamu, na sisi kukiwa na amani na sisi tunakaa na amani pia, kwa sababu kusipokuwa na amani na sisi tunaathirika kwa kiasi fulani, kwa maana ya utoaji wa huduma. Kwa hiyo tunashukuru, tunapongeza kazi ambazo mnaifanya kwa wilaya yetu ya Ubungo, lakini kwa taifa kwa ujumla, na tunawatakia kazi njema ambayo mnaifanya na tunawatakia heri katika kongamano. Tunashukuru kwa nia yenu ya kuja kuona wagonjwa wetu. Kama mnavyofahamu, wapo wagonjwa tunawahudumia na wapo wana mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo kuwakumbuka mara kwa mara kwa baadhi ya vifaa wanavyohitaji au mahitaji mengine, lakini pia kwa sala nayo kuwatia moyo na yenyewe pia tu inasaidia katika kuwaona kwamba kuna watu wengine ambao wako pamoja nao katika shida zao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Sasa nafikiri kuna sehemu ambazo zimeandaliwa za kwenda kutembelea sawa. Na nafikiri Neema atatuongoza. Tuko na wageni leo wanatoka wilaya ya Ubungo. Wenyewe ni kamati ya maridhiano na amani. Nafikiri mnazifahamu hii kamati, zipo kwenye ngazi zote za wilaya, za mkoa mpaka za kitaifa. Wiki hii wanasherehekea wiki ya amani duniani. Sasa wao wameona wiki hii waje washerehekee pamoja nasi hapa hospitali kwa ajili ya kutembelea watoto wenye changamoto mbalimbali. Ngoja nikaribishe mwenyekiti wao ili aweze kuwasalimia na kueleza zaidi sababu ya ujio wao.
Sisi kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Mkurugenzi, tunatokea Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania wilaya ya Ubungo, na kama alivyosema Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inaanzia ngazi ya taifa, mkoa, wilaya mpaka kata. Tuko ngazi zote zile ambazo kama zilivyogawanya kiserikali, na tuko hapa kwa ajili ya wiki ya amani duniani ambayo kilele chake ni tarehe 21, na haya ni maelekezo ambayo tumepewa na viongozi wetu wa kitaifa, mwenyekiti wetu Sheikh Dr. Rahadi Salum Musa, ili tuweze kutenda matendo ya huruma kwa ngazi zote nchi nzima. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu tumepachagua Mloganzila tuje kuwaona nyinyi wagonjwa, Kwa ishara ya kupeperusha ndege wa amani. Kuumwa ni jaribu ambalo linampata mwanadamu yoyote, lakini Mungu ni mponyaji, anaponya magonjwa yote, na nyinyi mnao watoto hawa ambao Mungu amewapa. Mungu ni faraja kwa kila jambo na ni mponyaji. Kwa hiyo na imani kwamba kwa faraja yetu ambayo tutawafanyia leo itakuwa ni ishara nzuri ya nuru ya amani. Amani nayo ni afya. Kama hakuna amani, hata madaktari wetu hawawezi kufanya kazi kwa utulivu. Yeah, hilo ndio lengo kubwa limetuleta, na Mungu awabariki sana.
Sasa viongozi hawa watoto wetu ni watoto ambao wamezaliwa wana changamoto mbalimbali. Tunaona kama bado wako na mama zao hapa wakisubiri matibabu kamili. Unakuta wamezaliwa na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo sasa kwa utaratibu tutakuta wanakaa muda mrefu, ukisikiliza kila mmoja wapo atakwambia, kwa sababu wanapitia, lazima labda wafanye vipimo, ijulikane wanatakiwa kufanyiwa kitu gani. Kwa hiyo wanakaa muda kidogo wakiwa wanasubiria matibabu ya watoto wao kwa hapa. Kwa hiyo kama ambavyo tumesema kwamba wanakuwa na mahitaji kwa kweli mbalimbali wao binafsi kama wauguzaji, lakini pia kwa watoto wao kwa maana ya kuwasaidia vifaa hivyo, pampers, maziwa, sabuni na vitu kama hivyo.
Naam, mtazamaji wangu wa Saadat TV popote ulipo duniani, hii ni hatua ya mwisho kabisa. Kwa hiyo tunapata shukrani hapa kutoka kwa viongozi. Kwanza atajitambulisha, alafu mwisho wa siku ataendelea programu yake. Na mheshimiwa.
Nashukuru sana. Kama nilivyotangulia kujitambulisha, naitwa Dr. Faraja Chiwanga, na leo kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendaji Profesa Janabi ambaye ana taarifa kwamba kuna ugeni huu, tunapenda kushukuru sana kamati hii kutoka wilaya ya Ubungo kuja kututembelea. Kwa kweli kwa sababu ni majirani wako hapa kwetu, tunaamini kabisa kwamba tutaendelea, na tumeshaongea na mwenyekiti kidogo maeneo ambayo huwa tuna uhitaji wa hizi kama alivyoita yeye matendo ya huruma. Kwa hiyo naamini kwamba huu ni mwanzo tu, tutaendelea kushirikiana kwa siku zijazo pia. Tunashukuru sana.
Asante sana. Kuna jambo lingine lolote ambalo wewe unaweza kulizungumza mbele ya wananchi?
Ni kuomba tu kuendelea moyo wa kwanza. Wiki hii kama tulivyosikia ni wiki ya amani duniani, na ambapo tumekwisha kusema kwamba lazima tudumishe amani hasa nchini kwetu Tanzania. Nchi ambayo haina amani, hata sisi watendaji wa afya tunapata shida sana. Nafikiri wengi mnafuatilia kwenye vyombo vya habari, mnaona jinsi ambavyo wenzetu ambao hawana amani wanavyopata shida, hasa kwenye mahospitali, kwenye sehemu zingine huduma za kiafya, watoto hawaendi shule. Kwa hiyo swala la amani sio swala la kulifanyia mzaha hata kidogo, kwa sababu ndio uhai wa nchi na nchi itaendelea tu kama ina amani. Kwa hilo ni jambo la muhimu sana kuweza kulidumisha, na tumefurahi kwamba tunasherehekea hii. Lakini kwa maana ya kitendo kilichofanyika leo ni moyo wa kizalendo. Kama tunavyofahamu kwamba kuna watu wanakuja wana changamoto mbalimbali hapo hospitali, wengine wamepata ajali hawana ndugu, wengine wana matatizo ya akili hawana ndugu, wengine watoto wadogo wamezaliwa wana shida ambazo zinawaweka muda mrefu. Kwa hiyo ni matatizo ambayo yanatokea, mtu anakuwa hajajipanga wakati mwingine. Kwa hiyo tukipata misaada kama hii mara kwa mara, basi inatusaidia na sisi kuendelea kuwahudumia wagonjwa wetu kwa furaha zaidi.
Asante sana.
Asante.
Kila la heri.
Asante.
Naam, lakini pia upande wetu kuna mwingine ambaye naye atajielezea, atajitambulisha jina ni nani, kisha mimi najua kama dokta, lakini sasa jina lake silifahamu. Hebu tumsikilize kwanza. Naam.
Asante. Kwa majina naitwa Mwanaheri Chubi, ni muuguzi bingwa wa watoto, lakini pia ni mkuu wa idara ya mama na mtoto. Nipende kuwashukuru kamati ya amani kwa kuja kutuongezea nguvu kwenye upande wa watoto, haswa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Hawa watoto ni wana mahitaji makubwa, lakini kwa niaba ya mkurugenzi pamoja na wafanyakazi tunashukuru kwa kuwa mmekuja, na tuna imani mtaendelea kuja kwa kuwa watoto hawa mahitaji yao ni makubwa, lakini pia gharama za matibabu bado ziko juu. Kwa hiyo tunaamini mkituwezesha kuwasaidia kuwalipia bili Lakini pia kuwakatia bima za afya na pia kutuletea vitendea kazi kama wauguzi na madaktari pamoja na kurekebisha mazingira yao, itakuwa vyema zaidi. Kwa vile tunadumisha amani pamoja na matendo ya huruma, tunawakaribisha sana katika kuendelea kuwasapoti jamii yetu, kwa sababu imetoka kwenye mazingira magumu, na wengi wao wa watoto ambao wanazaliwa vichwa vikubwa na mgongo wazi, familia zao ziko kwenye hali ya chini, wanahitaji misaada ya fedha, chakula, kijamii na mazingira ambayo yanawazunguka. Hivyo karibuni sana wadau wetu katika hospitali ya Taifa Mloganzila. Ni hospitali ambayo inatoa huduma ya upasuaji wa watoto ambao wana vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Asante sana. Kwa jina tu nani umesema?
Mwanaheri Chubi.
Shukrani sana. Naam, kama ulivyomsikia Mwanaheri Chubi ni muuguzi mkuu wa hospitali. Mwanaheri Chubi ni mkuu wa idara ya Asante sana.
mama na mtoto.
Lakini pia tunaingia sasa kwa mwenyekiti atoe sauti ya mwisho hapa inshallah, maana yeye ndio muongozi wa tukio hili lote. Na mwenyekiti.
Asante sana. Kama nilivyosema, mimi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani wilaya ya Ubungo, na tayari tumeshawakilisha kile ambacho tumekileta. Sisi tunamshukuru naibu mkurugenzi wa hospitali hii ya Mloganzila kwa ukarimu ambao ametuonesha pamoja na watendaji waandamizi ambao walikuwa pamoja na muuguzi huyu wa kitengo cha mama na mtoto, na namna ambavyo pia na yeye amefurahia yale ambayo tumefanya, na tumepokea ombi lake ambalo ametupatia kwamba tuje tena na tena, na mkurugenzi amehamasisha kwamba tuje tena na tena. Na toka juzi tulishawasiliana na wale ambao tulikuwa tunawasiliana, wakatuambia uhitaji wa oksijeni. Kwa hiyo tushafanya dokezo. Kwa hiyo dokezo letu likikaa vizuri, tutawasiliana na mkurugenzi ili tuweze kuwakilisha hiyo mitungi ya gesi ambayo inakuwa inahitajika kwa wale ambao wana shida ya mapafu. Asanteni sana, tunashukuru. Kazi iendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla hujamaliza hatua yako mwisho, nini unasema kwa taasisi zingine ambazo hata hichi kidogo hawaleti hapa? Una ujumbe gani?
Nahamasisha kwanza viongozi wa dini wenzangu, wachungaji wenzangu na maaskofu, na kwa sababu Jumuiya ya Maridhiano na Amani inaundwa na viongozi wa dini, mashehe na wachungaji na maaskofu na wale machifu. Kwa hiyo nahamasisha wenzangu wote waweze kufika hapa Mloganzila, kwa sababu tumeona uhitaji ni mkubwa. Hata kama unakuwa na kidogo ukikileta ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, na hii inakuwa ni sadaka ambayo Mungu anaifurahia kuliko vile ambavyo unaweza ukampa mtu zawadi alafu akaenda akanywa pombe na akafanya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo nahamasisha watu waweze kuja kuona wagonjwa mahali hapa Mloganzila. Ya, na mimi ninashukuru sana.
Shukrani sana.
Tanzania ni yetu.
Amani kwanza.
Amani kwanza.
Tanzania ni yetu.
Asanteni sana.
Angaza Maisha na Saadat TV.